Mwanamke aitwaye Diana Edward Bundala. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa kuwa linamshikilia na linaendelea kumhoji.
Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nilipongeze jeshi la polisi kwa jambo hili lililofanya. Yote katika yote ni kuonesha ni dhahiri pia huyu mwanamke anayejiita kwa jina la Zumaridi, kwa mengi anayoyafanya, kwa kipande kikubwa, asilimia kubwa huwa anakufuru. Anakufuru. Kwanza moja, anajiita yeye ni mfalme, na mfalme inafahamika na inajulikana ya kwamba mfalme siku zote ni mwanaume. Ni kuvurugika tu, haiwezi katokea mwanaume akajiita queen. Ni kuvurugika tu akili. Lakini ifahamike ya kwamba nalipongeza kwa hili jambo lilofanya, kwa sababu kawavuruga wengi sana vichwa, kawavuruga wengi sana sana. Kuna waimbaji ambao alivuruga nyimbo zao akazibadilisha na kujiita yeye ndiye Mungu, kitu ambacho hakina mantiki, hakijanufaisha watu, japo kuna namna moja mbili tatu ama tano huwa anawafanya wanaomsapoti, mafansi wake wanamsapoti ama kumuunga mkono. Lakini moja kwa moja katika yote ni kwamba huyu mtu azuiliwe tu, azuiliwe. Ni kweli kabisa serikali haitakiwi kuingilia mambo ya dini kama mnavyosema kwamba watu wa dini hawatakiwi kuingilia mambo ya siasa. Manake tukiingia sasa kihaki, vile mnavyoongeaga, vile mnavyotakaga na ama kusema, manake kwa jambo kama hili haikutakiwa muingilie. Tukiingia kihaki, uhalisia, kiutu, kibinadamu, kwa vile mnavyoongea kwamba watu wa dini hawatakiwi kushughulika na mambo ya, yani washughulike tu na kusifia. Wakisifia wakubwa, wakisifia watawala, wakisifia nini, hiyo sawa, amen, inakubalika. Lakini wakikosoa, wakagusia mahali ambapo kwenye kajipu fulani, hapo haitakiwi watu wa dini waguse. Lakini ninyi mna uhalali na wa kugusa kwa yoyote, kwa vyovyote, kwa yoyote mtakayetaka. Kwa hili tukiingia kihaki, tunaweza tukasema na ninyi mmekosea kumgusa huyu mama, kumgusa huyu ajiitae mfalme. Tukasema mmekosea, lakini kiuhalisia, kiutu, kiubinadamu kabisa, ye mwenyewe anakosea, aidha ni kuzimu imeamuru afanye anayoyafanya, lakini yote katika yote anawapambiza, anawafanya watu waende kuzimu. Lakini niongelee nini? Niongelea kwamba mengi pamoja na mengi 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 anayokosea, naye mwenyewe sio kwamba hajui kama anakosea, anajua, naye mwenyewe huwa anajua kabisa kwamba anayofanya ni anakufuru, ni anakosea. Ila yawezekana kuna namna moja mbili tatu anazonufaika nazo. Lakini yote katika yote niwapongeze jeshi la polisi kwa kumdhibiti mara moja, kwa sababu anachokifanya anakosea. Lakini tukiingia kiuhalali, kihaki, kwa vile mnavyoongeaga Ilitakiwa huyo mngemwacha huru afanye abudu, afanye anachotaka, anavyotaka, kama ninyi mnavyosemaga ya kwamba haitakiwi mtu wa dini aguse mambo ya siasa. Pasipo kujua, ukiingia kwenye dictionary zenu hizo hizo, siasa ni nini, unakuta hakuna mtu ambaye hafanyi siasa. Kwa tafsiri zenu nyinyi wenyewe, hakuna mtu ambaye hafanyi siasa. Hakuna hata mmoja ambaye hafanyi siasa, hata ambao waongelee mambo ya huko, wapo tu kwenye familia zao, hakuna ambao hawafanyi siasa. Kwa hilo nawapongeza kwa sababu mmemdhibiti yeye. Kuna watu 100, 200, 500 ambao mmewaokoa kwa kumdhibiti yeye, kwa sababu huko mbele ndo alikuwa anazidi zaidi kuharibu zaidi na zaidi na zaidi. Lakini itakuja ifahamike kabisa atakapokuja kupata malipo yake, ndipo atakapo na wote waliopo karibu yake watakuja kusema ya kwamba hakika Mungu mwache aitwe Mungu. Na huyu Zumaridi hakika kaulamba kaguswa na mkono wa Mungu, ndipo itakapokuja kujulikana Mungu wa kweli ni upi, kama ilivyokuwa kwa nabii Eliya na wale manabii wa Baali. Kaja kuonekana na kufahamika ya kwamba Mungu wa Eliya ndo Mungu wa kweli, na wale wengine ilikuwa ni magumashi. Nimalize kusema nalipongeza jeshi la polisi kwa hilo namna, kwa hiyo kazi iliyoifanya kumdhibiti huyu mwanamke ajitae mfalme.